Haleluya. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Mungu wetu atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Nina ujumbe kwako tena kwa nafasi hii, tunapoangalia dunia inavyoelekea au mpango na mkakati wa dunia wa kuwa na serikali moja, kuwa na sarafu moja, kuwa na uchumi mmoja, kuwa na jeshi moja. Ni mambo ambayo dunia iko kwenye mkakati huo, na tunapokuwa katika mkakati huo tunajua kabisa ya kwamba yuko mlangoni, Mwokozi yuaja. Ninalo neno kwako tena, ujumbe huu unaosema kwamba kimbia usimezwe kwenye tumbo la shetani. Kimbia usimezwe kwenye tumbo la shetani. Katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 na ule mstari wa 6. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 na mstari wa 6. Biblia inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mstari wa 8, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Ujumbe nilio nao kwako, kimbia usimezwe kwenye tumbo la shetani. Usikubali kumezwa kwenye tumbo la shetani. Neno la Mungu linatuambia nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio na uweza. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza, Biblia inasema, kwa maana mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake lisi zito hata lisiweze kusikia. Adui anazunguka zunguka. Kwa nini azunguke zunguke? Kwa sababu hana makao, hana alichokiumba, hana alichokitengeneza. Ni mwigizaji, anajaribu kuigiza mambo ya kimungu, anaigiza igiza. Ukitaka kujua kwamba anaigiza, angalia usome katika kitabu cha Mwanzo habari za Musa akiwa mbele ya Farao. Alipokuwa mbele ya Farao, Mungu amemtuma. Biblia inasema alitupa fimbo yake chini. Alipotupa fimbo yake chini, Musa ikageuka kuwa nyoka. Shetani na yeye kwa kuwa ni mwigizaji, akatupa na yeye fimbo yake, akaleta waganga. Farao akaleta waganga, watumishi wa shetani, wakatupa fimbo zao chini, nazo zikageuka kuwa nyoka. Lakini Biblia inatuambia hivi, ile fimbo ya Musa ilianza kuzimeza. Ile fimbo ya Musa ikaanza kumeza fimbo za wachawi zote zimemezwa. Mungu anaweza. Mungu ni mwenye uwezo. Kumbuka, aliumba mbingu, alitengeneza anga unaloliona, akatengeneza vitu vyote unavyoviona, vinavyoonekana na visivyoonekana. Kwa hiyo kazi zake zamtangaza kuwa yupo. Kazi zake zadhihirisha ukuu wake. Sasa ujumbe huu, kimbia usimezwe kwenye tumbo la shetani, kwa sababu shetani anameza watu. Maandiko yanasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Mkono wa Mungu ni hodari. Mkono wa Mungu unauweza.
Mkononi mwa Mungu, Biblia inasema kuna bonde zote za dunia na mataifa ni kama tone la maji kwenye ndoo. Ni Mungu mkuu sana. Ni kwa vile watu hawamjui, ni kwa vile watu hawamuelewi. Ndio neno la Mungu likatuambia tunyenyekee. Kwa nini tunyenyekee? Kwa sababu kuna kitu ambacho kinazunguka zunguka. Shetani hana makao, anazunguka zunguka zunguka. Ukitaka kujua anazunguka zunguka, angalia habari za Ayubu. Biblia inasema ilikuwa siku moja hao wana wake Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Mungu wao. Shetani na yeye akaenda katikati yao. Mungu akamuuliza, unatoka wapi Shetani? Ukisoma ile kitabu cha Ayubu sura ya kwanza na ile sura ya pili. Mungu anamuuliza, unatoka wapi wewe? Mbona umeonekana hapa katikati ya watu wa Mungu wewe? Wakati huna vazi la harusi, wakati huna, hujakaribishwa, hujaalikwa. Shetani akamjibu Mungu na kumwambia anatoka katika kuzunguka zunguka huko na huko na humo. Humo ni wapi? Kwa watu wa Mungu. Anatoka kuzunguka zunguka. Sasa Biblia inatuambia anazunguka zunguka, anatafuta mtu wa kummeza. Sasa kwa sababu kama mtu anameza au kitu kinameza, ina maana kuna tumbo. Kwa sababu kitu hata kama ni chakula hakiwezi mtu akakimeza kikaishi kwenye koo. Ina maana kikikatalia kwenye koo, ina maana kwamba basi kimempalia. Ina maana basi kitamletea madhara. Kwa sababu kimekaa kwenye nini? Kimekaa kwenye koo. Unaona? Anatafuta mtu wa kumeza. Tumbo la shetani halishibi. Anameza watu wengi. Anameza kazi za watu wengi. Ndio maana leo utasikia ukienda hata kwenye taarifa, utasikia taarifa ya habari, jamani tunatangaza mtu amepotea, yuko hivi na hivi na vile. Jamani amepotea mtoto, alikuwa amevaa nguo ya bluu, alikuwa amevaa nguo ya rangi kadhaa. Wanabaki wanatangaza. Sasa kama mtu anaishi hapa shetani, anaishi hapa duniani, kwa nini apotee? Anapotea anakwenda wapi? Nini kimemmeza? Nani amemchukua? Pengine amefichwa kwenye tumbo la shetani la wachawi. Pengine amefichwa kwenye nyumba, amefichwa kwenye mashimo, amefichwa kwenye magereza, amefichwa. Ndio maana neno la Mungu likatuambia usalama wetu, usalama wako ni kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ambao unaweza ukagusa kila mahali. Hata kama mtu amefungwa pande za chini za nchi, mkono wa Mungu unafika. Hata kama amefungwa kwenye magereza, mkono wa Mungu unafika. Hata kama amefichwa kwenye mashimo, mkono wa Mungu unafika. Hata kama amefichwa mahali popote, mkono wa Mungu uko hodari, unamfikia kila mtu kumsaidia. Ukiita tu kutaka msaada wa Mungu, ukiita tu kutaka Baba Mungu. Nashangaa leo na watu wanapokutana na shida, mwingine anaweza kukutana na tatizo, badala amuite Yesu, amuite Mungu, amuite aliyemuumba, anaanza kuita mama yake, shangazi, sijui mjomba, sijui ni nani. Anaita watu ambao hawawezi kumsaidia wa karibu. Muite Bwana. Biblia inatuambia hivi, itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataokolewa. Itakuwa kila atakayelitia jina la Bwana ataponywa. Kwa jina la Bwana lipo kwa sababu ya wokovu. Katika Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 12, Biblia inasema hivi, wala hapana wokovu katika mwingine awaye yote ile, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Hapana jina. Leo kuna majina ya watu mashuhuri, kuna majina ya kina Hitler walioongoza vita vikuu vya kwanza vya dunia na vya pili huko, waliofanya majanga. Leo kuna watu mashuhuri ambao wamewahi kuongoza. Kuna kina Vasco da Gama tunawasoma kwenye historia, kuna Livingstone, kuna watu wengi sana walioishi zamani wana majina ya umaarufu. Kuna Idi Amin Dada, kuna kina nani, lakini majina hayo hayawezi kuleta wokovu kwa mwanadamu. Kuna majina mashuhuri, kuna majina ya kina Mkwawa, kuna majina ya watu mashujaa, kina Mirambo, sijui kina nani, mashujaa wa Kiafrika na wa Kizungu wa mataifa mbalimbali. Leo tunawasoma kwenye historia, lakini majina yao hayawezi kuleta wokovu. Lakini jina moja Hey, jina moja la Yesu Kristo linaweza likaleta wokovu kwa kila mtu atakayenyenyekea na kuliitia jina la Bwana, uponyaji unashuka. Liitie jina la Bwana ulipo. Liitie jina la Bwana kwa ajili ya wokovu. Liitie jina la Bwana kwa ajili ya uponyaji. Liitie jina la Bwana kwa ajili ya msaada. Liitie jina la Bwana. Ndio maana utasikia leo watu wanatangaza mpaka kwenye magazeti. Utakutana na picha zimewekwa na maandishi yamewekwa. Jamani, alitoka nyumbani akiwa amevaa nguo ya rangi hii. Alitoka nyumbani akiwa yuko hivi na vile. Alitoka nyumbani. Tangu wameanza kutangaza, huwa ninasikia tu matangazo ya watu kupotea, matangazo ya watu kuibiwa, matangazo ya mtu hayupo, lakini sisikii matangazo jamani, yule mtu ambaye tulitangaza sasa amepatikana. Je, huwa wanapatikana? Yawezekana wamemezwa kwenye tumbo la shetani. Kimbia utoke, kimbia usimezwe kwenye tumbo la shetani, maana tumbo la shetani halishibi. Yeye kila siku anazunguka. Biblia anasema kama simba, lakini sio simba. Simba ni mmoja tu, Yesu, ambaye Biblia inamsema ni simba wa kabila la Yuda. Huyo ndiye simba. Akiunguruma kila kitu kinanyamaza kimya. Akiunguruma mateso yanaondoka. Akiunguruma magonjwa yanakoma. Akiunguruma shida zinatoweka. Akiunguruma baraka zinashuka. Akiunguruma tunainuliwa. Akiunguruma tunalindwa. Akiunguruma hakuna kitu chochote kinachoweza kusimama mbele yako. Ndio maana maandiko yakasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu. Unamtwika nani fadhaa zako? Unamtwika nani mafadhaiko ya moyo wako? Unamtwika nani aliye na uchungu mwenye kuweza kukusaidia? Unamtwika nani matatizo yako?